Ishara tano zinazothibitisha mwanamke amepata pesa kutokana na umalaya. Na ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba mwanamke anapopata pesa kutokana na umalaya, basi lazima aweze kuonyesha hizi ishara tano, na hizi ishara endapo kama utaziona, unatakiwa uweze kufahamu kwamba huyo mwanamke amefanya kazi ya umalaya na ameweza kupata hizo fedha au hizo pesa. Ishara ya kwanza ni kauli zinazothibitisha kwamba huyo mwanamke amefanya kazi ya umalaya kuweza kupata hizo pesa. Mfano, unaweza kukuta mwanamke anazungumza, unajua pesa nimezipata wapi? Unajua nimelala na wanaume wangapi kwa ajili ya kuweza kupata hizi pesa? Kwa hiyo mojawapo ya ishara ambayo inathibitisha kwamba huyo mwanamke amepata pesa kutokana na umalaya. Na pia ishara ya pili ni ishara ya kejeli na fedhea kwa wanaume ambao hawana fedha. Hii ni mojawapo ya ishara ambayo inathibitisha kwamba huyo mwanamke amepata pesa kutokana na umalaya. Na pia ishara nyingine ya tatu ni ishara ya mwanamke kuishi maisha ya ushangingi. Mwanamke yoyote ambaye anaishi maisha ya ushangingi, nafahamu kila mmoja anafahamu maisha ya ushangingi ni kwamba mwanamke anaweza kumnunua mwanaume, mwanamke anaweza kalala na mwanaume yoyote yule, alafu asiingie katika ndoa wala sio na mahusiano ambayo yanaeleweka. Hii ni ishara ambayo inathibitisha kwamba huyo mwanamke amepata pesa kutokana na kazi ya umalaya au kutokana na umalaya. Kwa hiyo ni mojawapo ya ishara. Na pia ishara nyingine ni ishara ya kuwadhulumu au kuwanyanyasa wanawake au jinsia ya kike ikiwa amewaajiri. Ni muhimu sana kujua kwamba wanawake ambao wamepata pesa kutokana na umalaya, 90% huwa wanawanyanyasa wanawake ambao wamewaajiri katika kazi zao. Yaani unakuta kuwalipa inakuwa changamoto, na kama atawalipa basi atawalipa nusu nusu, huku akiwa anaongea maneno fulani yaani kauli ambazo hazieleweki, ambazo zinaonyesha kwamba anawanyali. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya ishara ambayo inathibitisha kwamba huyo mwanamke amepata pesa kutokana na umalaya. Na pia ishara nyingine ya mwisho ni ishara ya kwamba yeye hapendwi, badala yake yeye ndo anapenda, na anapopenda mwanaume yuko tayari kufanya jambo lolote. Na tunafahamu kwamba pesa ina uwezo wa kununua pesa inaweza kununua roho au kuondoa roho, kama ulikuwa ufahamu, kwa sababu tumeona kwamba kuna watu wanakufa kwa sababu ya kukosa fedha, lakini kuna watu wanapona kwa sababu ya fedha. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya ishara ya kwamba mwanamke aliyepata pesa kutokana na umalaya, yeye anapompenda mwanaume atafanya juu chini aweze kumpata huyo mwanaume, lakini yeye hapendi, yani yeye ndiye anapenda, lakini hatakiwi kupendwa. Yani hata kama utampenda yeye sio rahisi kukubalia, lakini akimpenda mwanaume yeyote yuko tayari kufanya chochote kile kwa ajili ya kuweza kumpata huyo mwanaume. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya ishara ambayo inathibitisha kwamba huyo mwanamke amepata pesa kutokana na umalaya. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 07 13 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.